Aidha, wavuvi hao wamesema wamepata mafanikio mengi ikiwemo kuwaajiri vijana, lakini wanakabiliwa na tatizo la kutokuwepo mfumo rasmi wa biashara na miundombinu inayotatua changamoto zao, na kuiomba serikali kuunga mkono juhudi zao wanazozifanya.
La bandari zetu za wavuvi. Hili suala la bandari za wavuvi, mheshimiwa, kwa kweli ni mitihani sasa hivi, kwa sababu hatuukatai uwekezaji utalii, lakini bandari zetu wavuvi angalau yale maeneo yao yanayojulikana haya ni rasmi ni ya wavuvi, basi hili ni jambo la kupewa kipaumbele, ili hata kama kumilikishwa kwamba hii ni bandari ya wavuvi, basi ijulikane kwamba hii ni bandari ya wavuvi, kwa sababu tumefikia hatua kwamba hata yale maeneo ya kupita kufika pale bandarini kwenyewe ni shida kwa muda huu.
Suala jingine la tano, taaluma zidi kuongeza safari za kimasomo. Kwa mfano, safari za kimasomo kutoka hapa kwenda nje pia hizo zikuwepo, halafu pia ziwafikie walengwa maalum. Inakuja pale karatasi inamtaka mtu fulani, kwa hivyo imfikie mtu fulani, sio mtu mwingine. Hilo lipo, uliangalie kwa makini.
Kuomba uzingatie changamoto zetu na baadaye kuja kuzifanyia kazi. Changamoto ya kwanza ni bei ndogo ya kilimo cha mwani.
Akijibu changamoto za wavuvi hao, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Hussein Mwinyi amewahakikishia wavuvi hao kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, atahakikisha changamoto zinazowakabili wavuvi anazipatia ufumbuzi kwa kujenga masoko ya uhakika pamoja na bandari.
Na bandari ya uvuvi na viwanda. Mimi sina shaka tukifanya hivyo tutanufaika sana, kwa sababu ndugu zangu nikwambieni, wanaovua maji makubwa kule wanapata mavuno makubwa, wanaondoka nayo kupeleka nchi mbalimbali. Sisi hapa hatupati kitu. Kwa hiyo lazima tuanzie hapo. La pili ni haya maji madogo sasa. Lazima tuwawezeshe watu wetu kuweza kunufaika na uvuvi huo. Zana zinazotumika sasa hivi ni duni mno, hazina tija. Lazima tuwape zana za kuweza kwenda mbali kidogo, na ndio maana sasa hivi kuna migogoro kati ya maeneo ya uhifadhi na maeneo ya utalii na uvuvi. Lazima watoke waende nje kidogo, wapate zana bora. Kwa hiyo haya mnayozungumza hapa ya kwamba wavuvi wadogo wawezeshe kizana, hilo ndio liko katika mawazo yangu.
Amesema serikali ya awamu ya 8 ina lengo la kuongeza viwanda katika visiwa vya Unguja na Pemba, ikiwemo kiwanda cha wakulima wa mwani.
La kwanza ninasema kwenye uvuvi mathalan, maono yangu mimi ni tuwe tuna uvuvi wa aina tatu. Tuwe tuna uvuvi wa bahari kuu, tuwe tuna uvuvi wa maji madogo, tuwe tuna uvuvi wa kufuga samaki, majongoo, chaza na kadhalika. Tukiyafanya mambo haya matatu vizuri kisasa, sio kizamani, kisasa, tija itapatikana. Kwa sababu mameli yanayovua bahari kuu ni meli kubwa. Kwa hivyo lazima tuone jinsi gani wale wanaovua maji makubwa watasaidia wanaovua maji madogo.
Katika hafla hiyo, Dr. Hussein amezungumza na sekta mama ya makundi mbalimbali ya wavuvi wakiwemo waanika madagaa, wakulima wa mwani na wavuvi wa samaki wa wilaya na mikoa ya Zanzibar. Ramla Ramadhan, ZCTV Habari.